Yusuf, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shewa.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Tumeona timu zote mbili Young Africans na Simba Sport Club wametafuna viporo vyao, na ukija ukaangalia Young Africans ametoka kushinda ushindi wa mabao mengi sana. Is the same kwa Simba Sport Club kuelekea mchezo wa Machi 1, Simba Sport Club mara baada ya kutamatika mchezo wake dhidi ya Dodoma, pengine tukianza kuichambua Simba Sport Club kwenye quality kwanza, tuanze kukompea na Young Africans.
Yeah, nadhani kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Simba kulinganisha na kile ambacho kimeuanza msimu. Chini ya Fadlu Davids, chini ya Selemani Matola, chini ya Hemedi Morocco, chini ya Dimitar Pantev kwa nyakati zao. Kuna improvement kubwa sana ambayo nimeiona chini ya Steven Barker. Tazama namna ambavyo wachezaji wanajua wajibu wao wakiwa ndani ya pitch, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeongezeka ni namna ambavyo Yanga anacheza kwenye, kwa maana Simba anacheza kwenye ile tempo ya hali ya juu kuanzia kipindi cha kwanza, japokuwa kumekuwa na changamoto ya namna ambavyo wanaanza na namna ambavyo wanamaliza, lakini bado unaona kwa hivi sasa Simba inavyocheza ni tofauti na ile ambayo imeuanza msimu. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Steven Barker ameyaleta kwenye kikosi chake. Nadhani moja kati ya mabadiliko ambayo ameyaleta ni huu usajili ambao aliufanya. Wakati wanapendekezwa wachezaji kama kina Oula, wachezaji kama kina Aino Loemba, hakuna ambaye aliwapa nafasi kubwa ya kuja kuperform, sio? Moja kati ya wachezaji ambao walizungumzwa sana ni pamoja na Ino Loemba, lakini pia Oula hakupewa nafasi kubwa sana ukilinganisha kwamba hakuwa amecheza karibia msimu mzima kwenye timu ambayo alikuwa anatokea. Kwa watu waliamini kwamba hawezi akawa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba kulingana na hizo moment ambazo walizipitia kwenye msimu uliopita. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wanakisahau, huwa naheshimu sana mwalimu akimtaka mchezaji fulani. Yaani ogopa sana kocha anampoint mchezaji namtaka fulani, huwa kuna kitu kikubwa sana ambacho anakiamini kutoka kwa huyo mchezaji.
Unamtaka fulani.
The same kuja kwa Pedro Gonçalves alimtaka Depo, si ndio? Sio kama kukuwa na washambuliaji wenye daraja kubwa kumlinganisha Depo, sio? Lakini aliamini kwa Depo atapata kile ambacho anakihitaji, atapata mabao kwenye kila mchezo, na tunaona Depo sasa hivi amekuwa na consistency kwenye kila mchezo, hakika kukupa goli moja upo, sio? Kwa hiyo huwa naheshimu sana kocha akimtaka mchezaji fulani, ndicho ambacho kimetokea kwa Simba. Wameongeza quality kubwa, lakini ukija kwenye eneo la kiungo nadhani utulivu upo wa kutosha kwa hivi sasa. Simba nafasi inatengeneza chini ya Chama Clatous na wachezaji ambao wanamzunguka, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kulinganisha na kina Jean Shelea kina Neo Maema ambao waliuanza msimu. Lakini changamoto ambayo kwa hivi sasa ipo ama naiona kwenye kikosi cha Simba inacheza kumtegemea zaidi Yusufu Kagoma.
Yeye ndo kama engine.
Yes, yeye ndo anaamua nyakati zipi timu inakwenda kushambulia, nyakati gani timu ina possess, nyakati zipi timu inajilinda. Sasa kama hatakuwa kwenye ubora wake ama kuelekea dabi ya Kariakoo akapata kadi ya mapema, hatakuwa kwenye ule ubora wa utekelezaji wake majukumu kwa 100%. Namtazama Rasani Maodo Kante na Nabi Kamara ambao wakati msimu unaanza walikuwa wanahusika kwenye hayo maeneo, naona hawanipi kile ambacho nakihitaji kama kocha kwa 100%, na ndio maana kocha amekuwa akienda na Yusuf Kagoma. Kwa maombi ya Steven Barker kwa hivi sasa ni huyo mchezaji asipate majeraha ama asije akapata kadi yoyote kwenye mchezo huu wa siku hiyo, si ndio? Kwa hivi sasa Simba inamkosa Wilson Nangu. Kirudi kwenye shepu ya kiulinzi, amelazimika kumtumia Lucien Derok pamoja na Ismail Tule. Ni mabeki ambao wana sifa hiyo, wanafanana kisifa.
Sifa moja wote.
Na ukija kwa mabeki ambao pia wanafanana kisifa na wote hawapo, Abdulrazak Hamza pamoja na Wilson Nangu, wote wanakosekana. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa dabi, endapo Yanga watatumia hiyo advantage, huenda wakanufaika. Mguu ambao anatumia Rushine De Reuck sio mguu wake kwenye sifa alizonazo. Lakini kwenye mchezo ama kwenye mpira wa miguu kuna sifa za mchezaji, kuna nafasi ya mchezaji na utekelezaji wa majukumu ya mchezaji. Kwa hivi sasa kocha analazimika kumtumia Rushine De Reuck kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, lakini akiamini majukumu yatatekelezwa weza kwa asilimia ambazo yeye anazihitaji ama kulingana na asilimia ambazo mchezaji atazitoa. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mchezo mgumu, mchezo ambao endapo watafanya makosa kufungwa goli 5 si jambo la kawaida.
Watafanya makosa idara ya ulinzi ya Simba Sport Club kutokana na idara ya ushambuliaji ya Young Africans.
Yes, na timu nzima kiujumla. Walichokifanya dhidi ya JKT Tanzania inatoa salamu kuelekea dabi kwamba Kama hizi goli 5 ameweza kupigwa JKT Tanzania, basi hata Simba inawezekana. Na sio mara ya kwanza Simba kuonja joto la goli 5 dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni salamu tosha kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Endapo Simba ataenda kimchekea chekea, huenda akakutana na surprise, lakini anapaswa kujua kwamba maandalizi ambayo Yanga anaifanya dhidi ya JKT, dhidi ya timu nyingine yoyote ya daraja la kati, sio sawa kulinganisha na maandalizi ambayo atayafanya dhidi ya National Ahly ama dhidi ya Simba. Hapa katikati kuna maneno alianza kuzuka kwamba ni kama Young Africans kwa hivi sasa haipo kwenye ule ubora ambao alikuwa nao kwenye michuano ya kimataifa. Yalianza maneno kuzuka, lakini mimi binafsi nilikuwa nayatazama alafu narudi kwenye watu kuamua kujenga mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Yanga ni ile ile na haijabadilika chochote. Yanga utaiona ni timu ya kawaida endapo bado hujakutana nayo. Lakini ukishakutana nayo kwenye ndani ya dakika 90, majibu utakuwa nayo kwamba Yanga imebadilika, kwa maana imeshuka kiwango ama ndio ile ile. Kwa hiyo Simba anaenda kwenye mechi ngumu sana. Ukitazama kwenye mechi kubwa ambayo Simba anaitazama kwa hivi sasa ni dhidi ya Young Africans. Mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC tayari ameshapoteza. Kwa hiyo ili uweze kushindania ama tukuweke kwenye mbio za ubingwa, unahitaji kushinda mechi kama hizi. Timu kubwa inapimwa na wakubwa wenzake. Kitu gani anakifanya pale anapokutana na wakubwa wenzake, si ndio? Kwa hiyo Simba amefanya vizuri kwenye mchezo wa leo, lakini sio majibu pekee kuthibitisha kwamba anakwenda kupata matokeo dhidi ya Young Africans, na anajua kwamba Young Africans ni timu ya namna gani. Pressure inaweza ikawa ni kubwa sana uwanja ambao wamepelekwa, lakini sio uwanja mgeni sana kwa Simba, na mimi binafsi siamini sana kwenye uwanja. Ukizingatia Simba mchezo wao wa mwisho wameshinda pale New Amaan Complex, walishinda dhidi ya Azam FC kama nakumbuka, waliweza kupata matokeo. Kwa hiyo kuhusu swala la uwanja wasiweke sana akilini, na moja kati ya sehemu pekee ambayo Yanga anafanikiwa kwenye hizi mechi za dabi, ana uwezo mkubwa sana wa kuzicheza mechi nje ya uwanja.
Anacheza sana nje ya uwanja.
Yani anacheza sana nje ya uwanja, siko huko wanakofikiria wao, lakini moja kati ya sehemu ambayo Yanga anafanikiwa ni kuimaliza mechi nje ya uwanja, kwa maana maandalizi, lakini namna ya kumtoa mpinzani kwenye concentrate na kuelekea kwenye mchezo husika na kuzusha mambo ambayo yatakufanya uwe bize kuyafuatilia na kuacha maandalizi. Katikati tu hapa baada ya kubadilishwa uwanja ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wakarudi wakaingia ubaridi, si ndio?
Wakaingia ubaridi.
Hiyo ilikuwa ni plani ya kwanza, namna ya kuwafanya Simba sasa waanze kuhisi ugumu husika. Likaja swala la Mohamed Damaro. Kwa unaona wakati ambao mnapaswa kuwa bize kuitengeneza timu yenu, ndio nyakati ambazo mnakuwa bize kupiga luti nani TFF.
TFF kupeleka malalamiko.
Mnapeleka barua kupeleka malalamiko, kwa nini taarifa imetoka kwa Ally Kamwe? Hivi huyu Mohamed Damaro ni Mtanzania kivipi? Hivi wanakuwa bize kwa sababu ni kitu ambacho Yanga wamekitengeneza na wanaamini kwenye hicho. Na kwa asilimia kadhaa ni kama wanafanikiwa. Na nikwambie tu hawajamaliza, kuna lingine litakuja hapa katikati.
Kuna lingine
Litakuja hapa, si tunaelekea hadi tarehe 1. Watazusha lingine.
tuangazie hapa idara mbili hizi tuumalize. Niangalie idara ya ulinzi ya Simba Sport Club na idara ya ushambuliaji ya Young Africans kuelekea mchezo wa Machi 1.
Yeah.
Young Africans wameonekana kuwa bora sana kwenye ligi kuu hii, ndio klabu ambayo inaongoza kwa upachikaji wa mabao ikiwa ina mabao 27, huku safu ya ulinzi ya Simba Sport Club na yenyewe ikiwa inafanya vizuri.
Sahihi.
Pengine kuelekea mchezo wa Simba na Young Africans, in tactically imekaaje?
Sio mchezo ambao unaamuliwa sana na namba, si mchezo ambao huwa unaamuliwa sana na historia. Sio mchezo ambao unahitaji quality pekee kwenda kuishinda mechi ya dabi ya Kariakoo. Mechi ya dabi ya Kariakoo huwa inahitaji vitu vingi sana, yani kuwa na ubora, kuwa na maandalizi pekee haitoshi wewe kwenda kuibuka kama timu ya kwanza dhidi ya Young Africans ama dhidi ya Simba. Kwa lazima wajue mbali na njia za kimpira, kwa maana nitafanya maandalizi, mazoezi nitafanya, lakini kuna vitu vya ziada ambavyo napaswa kuvifanya kuhakikisha napata matokeo. Hapa ndo utakuja kwenye namna ya kusoma saikolojia ya wapinzani wako, kwenye namna ya kuwasachi kitabia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, namna ambavyo wamekuwa bora, madhaifu na kila kitu, na namna gani ambavyo nakwenda kuyatumia kama faida. Yanga amekuwa na safu bora sana ya ushambuliaji, na sio tu safu bora ya ushambuliaji. Moja kati ya kitu ambacho na kiheshimu kutoka kwa kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves, akiamua kujilinda Basi lazima uhisi ugumu wa kuifungua ile zoni ya Young Africans. Akiamua kukushambulia, basi lazima uhisi ugumu wa namna ya kuwazuia Young Africans, si ndio?
Kwa hiyo ina maana ili kama
Hawaongozi kwa idadi kubwa ya mabao ya kufunga kwa bahati mbaya, lakini pia ndio timu pekee ambayo haijafungwa mabao mengi kutokana na safu bora ulinzi ambao wamekuwa nayo kulinganisha na Simba. Simba kwa hivi sasa inaonekana iko bora sana kwenye eneo la kiushambuliaji, lakini mashaka yangu ni kwenye namna ya kujilinda na changamoto ambayo Simba amekuwa nayo, wanavyoanza kipindi cha kwanza sivyo wanavyomaliza kipindi cha pili.
Kwa kipindi cha pili wanakata.
Ehe, sasa Yanga anaweza akaitumia kama advantage, atakusubiri utumie energy yako ya kutosha kipindi cha kwanza kuwashambulia wao, wakaamua kukusubiri, wakajua kabisa huwezi kuwafungua, wakakuacha ukawashambulia, and then wanakuja kipindi cha pili, namna ya kujibu ubora na quality walionao watakuthibitishia kwenye picha. Rudi kwenye mechi nyingi ambazo Simba amefungwa magoli mengi amefungwa kipindi cha pili, si ndio? Ndio madhaifu ya Simba aliyepo. Kwa hiyo sidhani kama huu muda tayari umetosha Steven Barker kuweza kulifanyia hilo kazi au kisha nalimaliza hilo tatizo kabisa, sidhani, lakini naamini inawezekana, lakini pia ni ngumu. Kwa hiyo anakwenda kwenye mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini mbali na kuwa Yanga amekuwa na matokeo bora mbele ya Simba, bado anajua itakuwa ni mechi ngumu nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo tusubiri namna gani ambavyo makocha watakuwa bora kwenye kusoma kile kinachoendelea ndani ya uwanja na kufanya maamuzi ambayo yanakwenda kuleta mabadiliko chanya. Yes.
Shukrani.
Asante.
Hujafanya vizuri tunakuacha. Same applied to coaches.